Kamati ya Ulinzi na Usalama imefika katika eneo la Mgusu ambapo mkuu wa mkoa Fatma Mwassa amewataka wachimbaji hao kutoingia katika eneo hilo na kuachana na dhana kuwa panapotokea vifo machimboni ndipo dhahabu inapatikana kwa wingi.
Unaonekana mkuu wa mkoa wa ajabu kama kila siku watu wanakufa kwenye mkoa wako. Sasa nisaidieni kwenye hili. Sitaki tena kusikia kwenye taarifa ya habari watu watano wamefukiwa na udongo. Napenda niseme kwamba ukifukiwa na udongo manake mliokuwa mnafanya kazi ile ni wazembe. Sawa? Nani anakubali kuitwa mzembe hapa?
Kusimamishwa kwa shughuli za uchimbaji kwa muda imedaiwa kuathiri wachimbaji na wanaozunguka machimbo hayo kwa kufanya biashara mbalimbali.
Mimi ni miongoni mwa wamiliki wa migahawa au magenge ya chakula yanayopatikana maeneo haya. Kwa hiyo tangu mgodi ulivyofungwa, namaanisha jana na juzi, tumeathirika, kipato chetu kimepungua.
Wachimbaji wanaomba kusaidiwa kupata vifaa vya kisasa.
Ututafutie wafadhili ambao watakuja kutuletea vyombo vya kuweza kufanyia kazi hapa ili tuweze kwenda na uchimbaji wa kati, uchimbaji ambao utakuwa ni salama zaidi.
Kurekebisha pale ili tuanze tena. Sasa tunapoanza tena, naomba tuzingatie yale maelekezo sisi wataalamu tunayowapa nyinyi. Tunaomba mfanye hizi kazi za uchimbaji kwa kuzingatia kanuni za uchimbaji ambazo zinaeleza juu ya usalama migodini, juu ya uhifadhi wa mazingira pamoja na afya migodini.
Naye naibu waziri wa nishati na madini Medard Kalemani amefika kuzungumza na wachimbaji na kuwataka kutambua kuwa SACCOS walionayo ya Mgusu inatambulika na ina leseni 20 na kutakiwa kuwa watulivu hadi hali ya usalama itakaporejea machimboni hapo.
Yale maleseni 20 nimeambiwa msubiri kidogo, lakini si kwamba mmefungiwa, imesimamishwa kwa muda, tupaboreshe hapa kama mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyosema, na mimi narudia hivyo, tufanye maboresho pale kidogo, lichunguliwe pale wadidie ili kusudi lishuke chini na baadaye mwanze sasa uchimbaji salama. Tunafanya hivyo ili desturi na kanuni za kimazingira zituletee madhara mengine makubwa.